Sabato yangu,
The seventh is the Sabbath of the Lord.
lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana.
Monday was my Sabbath.
Jumatatu ilikuwa sabato yangu.
Any phone call I make,
Simu yoyote niliyoipiga
purely personal, not work related.
ilikuwa ni kwa ajili yangu binafsi na si kwa ajili ya masuala ya kikazi.
It's good to rest, my pastor,
Ni vizuri kuweza kupumzika, mchungaji, kwa sababu unafanya kazi sana
because you work so hard and you die because of hard work.
na unaweza kufariki kwa sababu unafanya kazi,
And while your body is still in the mortuary,
na wakati mwili wako bado upo katika chumba cha kuhifadhi maiti,
a committee will be looking into who will take care of Area Adventist chaplains.
watakuwa wakiangalia nani ataichunga hospitali ya Area
And will be responsible for the funeral.
na watakuwa wanashughulikia msiba wako.
So make sure you get some time to rest.
Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kupumzika.
Mama Mchungaji is not here. Is she here? She's not here. We'll give her that message tomorrow when I see her.
Na nitampatia ujumbe kesho mama mchungaji
If we overdo it, we'll tell her to be pulling the coat back a little bit so you can stay home.
kwamba hujafanya kazi sana awe anakuzuia ili uweze kupumzika, upate wakati fulani wa kupumzika.
Get some time to rest. Thank you, choir.
Asanteni kwaya, Bwana awabariki.
God bless you. This is a very special choir.
Ni kwaya maalum
Prayers the workers of this institution.
ya ni wafanyakazi wa hii taasisi,
Some of them owe me an apology.
na baadhi yao wanitake radhi, niwatake radhi kwamba wafanye hivyo kabla sijaondoka,
I hope they'll do that before I leave tomorrow. Just to remind them that I'll be leaving tomorrow afternoon.
kwamba niwakumbushe nitakuwa naondoka kesho mchana.
I've had a good time here.
Nimekuwa na wakati mzuri hapa
I have enjoyed my stay.
na nimefurahia kuwepo hapa.
It reminded me so many things.
Inanikumbusha vitu vingi,
But one thing I thank God for,
lakini jambo moja ninalomshukuru Mungu kwalo,
next time you want to bring a visitor here,
wakati mwingine mkitaka kuleta mgeni hapa mkaniomba,
you ask me, especially if he is an officer, because this place requires a lot of humility for some of those who are born in a pastor's family. It's very easy to adapt. David knows what I'm talking about.
Ya eneo hili linahitaji unyenyekevu kidogo,
But it's a good place to be, and we believe God will have spoken to us throughout this week.
lakini ni eneo zuri kuwepo, na tunaamini Mungu amezungumza nasi kwa juma hili zima.
Tomorrow we'll be talking about our home beyond the skies.
Kesho tutakuwa tukizungumza juu ya nyumbani kwetu mbali na mawingu.
When I sat to eat last night, no, this morning when I was having my breakfast,
Nilipokaa kula asubuhi ya leo, nilipopata kifungua kinywa,
I sat with two clinical medicine students.
nilikaa na wanafunzi wawili wa utabibu,
And one of them is hoping to be done with his course by August.
na mwingine mmoja wao anatarajia kumaliza kozi yake Agosti,
And the other one said he still had one more year.
na mwingine alisema bado ana mwaka mmoja.
I'm trying to check if I can see them.
Najaribu kuangalia kama naweza kuwaona.
One is here.
Mmoja yuko hapa, simuoni mwingine.
I don't see the other. You know, the one who is about to finish
Unajua yule ambaye anakaribia kumaliza
is longing for home.
anatamani kwenda nyumbani,
And I said, tomorrow we'll be talking about our home away from home.
na ninasema kwamba kesho tutazungumza kuhusu nyumbani kwetu mbinguni, lakini jioni hii ya leo,
But tonight, in a very low tone,
katika sauti ya utulivu,
I want us to remind ourselves that following Jesus is expensive.
natamani tuweze kujikumbusha ya kwamba kumfuata Yesu ni gharama,
It may cost you anything.
yaweza kukugharimu chochote kile,
It may cost you losing your friends.
inaweza kukugharimu kupoteza marafiki.
We have seen people losing their relatives.
Tumeona watu wakipoteza ndugu zao,
We have seen some people rejected by their parents
tumeona watu wakikataliwa na wazazi wao
because they decided to follow Jesus.
kwa sababu wameamua kumfuata Yesu.
One thing I know,
Jambo moja ninalolijua,
everyone who follows Jesus
kila Muislamu alikuwa anapitia katika masomo
And she was staunch. And her parents were serious with their religion.
na wazazi wake walikuwa serious na dini.
The first year of our stay there,
Na mwaka wa kwanza tulipokaa pale chuoni,
a lot was done to non-Adventists
mengi yalifanywa kwa wasio Waadventista
to invite them to join the church.
kuweza kuwaalika kuweza kujiunga na kanisa.
Several weeks of prayers were conducted.
Majuma kadhaa ya maombi yaliendeshwa.
You know, this was the response when they were asked to join the church.
Unajua, huu ndio ulikuwa mwitikio walipoombwa kujiunga na kanisa.
Me?
Mimi kuwa Mwadventista, unanitazamaje?
Become an Adventist? How do you look at me? Do I look like an Adventist?
Je, naonekana kama Mwadventista?
Don't even think about it.
Hata usifikiri kuhusu hilo.
It was during the week of prayer in April,
Ilikuwa ni katika kipindi cha juma la maombi mwezi wa 4,
our final year.
katika mwaka wetu wa mwisho,
There was a preacher called Pastor Bekele Bir from Ethiopia.
kulikuwa na mchungaji huyo kutoka Ethiopia,
And as he expounded God's word morning and evening,
na alipokuwa akifungua maandiko ya Bwana asubuhi na jioni,
people tried to convince those girls to accept Jesus as their Lord and Savior, but they rejected.
watu walijaribu kuweza kuwashawishi hao mabinti kuweza kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, lakini walikataa.
It became like a big shock on a Wednesday evening
Ilikuwa kama mshangao mkubwa jioni moja ya Jumatano
when an appeal was made.
pale ambapo wito ulitolewa
The two of them stood
na wale wawili wakasimama na wakatembea mbele,
and marched forward. On Friday, they were baptized.
na siku ya Ijumaa wakabatizwa.
The one that was from the Lutheran background
Yule alikuwa anatokea katika familia ya Kilutheri
said she wanted to go home Saturday evening
akasema kwamba anataka kwenda nyumbani Jumamosi usiku.
so she could collect all that she had.
Kwa hiyo alikusanya vyote alivyokuwa navyo,
Obviously, you'd expect her to collect her clothes,
na tunatarajia kwamba alikusanya nguo zake na si vingine,
nothing else, and then come back to college,
na kisha aweze kurudi chuoni
and whatever will happen,
na chochote kitakachotokea.
she said God will know what to do.
Akasema Mungu anajua cha kufanya.
So she went home that Sabbath afternoon.
Kwa hiyo alikwenda nyumbani Sabato ile,
And when she was narrating her story Sunday evening during evening vespers,
na alipokuwa akisimulia kisa chake Jumapili jioni katika saa ya ibada,
she said when she got home and her parents were still at work,
anasema alienda nyumbani wakati wazazi wake bado wako kazini.
she went into her room and collected everything that belonged to her.
Alikwenda chumbani kwake na kukusanya vyote vilivyo vya kwake.
She put in her suitcase and ready to be chased away from home.
Aliweka katika sanduku lake tayari kufukuzwa nyumbani.
So after the evening meal,
Kwa hiyo baada ya chakula cha jioni
she said to the parents that she had something to tell them.
akawaambia wazazi wake kwamba ana kitu cha kuwaambia.
The mother was a little bit excited.
Mama alikuwa katika mshangao, akasema,
She said, "Have you got a fiancé? Are you thinking of getting married?"
akamwambia kwamba au umepata mchumba, unafikiri kuolewa?
She said, "No, you listen first."
Akasema hapana, wewe nisikilize kwanza.
She said to the parents, "From today, I am a Seventh-day Adventist."
Akawaambia wazazi, kuanzia leo mimi ni Mwadventista wa Sabato.
When she is telling us this testimony,
Wakati anatuambia huu ushuhuda,
she said her mother looked at her
anasema kwamba mamaye alimwangalia
and said to her,
na kumwambia,
"May God establish the decision you have made."
Bwana na athibitishe uamuzi ulioufanya.
And the father said to her, "Hold on more to your new faith."
Na baba akamwambia, shikilia katika imani yako mpya.
And so instead of Their story may not be your story.
Kisa chao chaweza kisiwe cha kwako.
Each one of us has a different story.
Kila mmoja ana kisa cha tofauti.
The disciples of Jesus suffered because of their commitment to Jesus.
Wanafunzi wa Yesu waliumia kwa sababu ya kujikabidhi kwa Kristo.
There is one that is called Mark.
Kuna mmoja aitwaye Marko
He was preaching about Jesus, and the mob attacked him,
alikuwa akihubiri kuhusu Yesu na akakamatwa,
and they asked him to deny his faith.
akaambiwa kwamba hawezi kukana imani yake, lakini akaendelea kuhubiri kuhusu Yesu.
But he kept on preaching about Jesus. He was tied
Akafungwa kwa kamba
with the ropes, and then tied on a horse cart.
na akafungwa katika gari la farasi
And he was dragged through the streets for 2 good days until he died because of bleeding.
na akaburuzwa katika mitaa kwa siku nzima mpaka akafa kwa sababu ya kuvuja damu, kwa sababu ya imani yake.
Because of his faith. There is one who is called the son of Alphaeus.
Kuna mmoja aitwaye mwana wa Alfayo.
I think this is one who suffered the most terrible death because of his faith.
Najua huyu nadhani huyu ndiye aliyeumia sana kwa sababu ya imani yake.
The church historians say, which is also believed by some of the traditions of the church, that because of his faith, he was sawn by a saw in half,
Wanahistoria wa kanisa, wanahistoria wanasema pia inaaminiwa na baadhi ya kaida za dini, kwa sababu ya imani yake alikatwa na msumeno kuwili mara mbili, juu mpaka chini.
from top to bottom. Some historians say it was top to bottom, but some of the traditionalists say it was bottom up.
Baadhi ya wanahistoria wanasema ilikuwa juu mpaka chini, wengine wanasema chini kwenda juu.
Split in two pieces while alive because of his faith.
Walikata vipande viwili akiwa hai kwa sababu ya imani yake.
John the Baptist.
Yohana Mbatizaji.
There's something about John the Baptist in the book of John, in the book of Matthew chapter 11.
Kuna kitu kuhusu Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Mathayo sura ya 11.
Matthew chapter 11.
Mathayo 11.
John was in prison.
Yohana alikuwa gerezani, na wakati akiwa gerezani,
And while in prison, it is not because of anything evil that he had done.
si kwa sababu ya kitu chochote kibaya alichokifanya.
John is in prison because he rebuked King Herod
Yohana yupo gerezani kwa sababu alimkemea mfalme Herode
about his divorce with his former wife,
kwa sababu ya talaka kwa mkewe wa zamani, na kisha akamchukua Herodia
and then took Herodias, his brother Philip's wife.
mke wa kaka yake Philip,
And because of that, the woman was not so happy with John.
na kwa sababu ya hilo mwanamke hakuwa na furaha na Yohana, na akaishia kumweka Yohana gerezani.
And he ended up putting John in prison. You know, some men make decisions because of the pressures from their ladies.
Unajua, baadhi ya wanaume wanafanya maamuzi kutokana na msukumo kwa wanawake wao.
Somebody say amen. Then ladies got about the pressures of men, and men ends up doing some foolish decisions.
Wanawake wanaanza msukumo kwa wanaume, na wanaume wanafanya baadhi ya maamuzi ya kijinga.
And so John is in prison, and while in prison, he heard about what Jesus was doing.
Kwa hiyo Yohana yuko gerezani, na akiwa gerezani anasikia kazi ambazo Yesu anazifanya.
Chapter 11, if you start reading from verse 3 downwards, John sent his disciples to Jesus.
Mathayo 11 fungu la 3 kuendelea. Yohana akatuma wanafunzi kwa Yesu.
Remember, it is this John who is in prison now, who baptized Jesus.
Kumbuka ni huyu Yohana ambaye yuko gerezani sasa, ambaye alimbatiza Yesu.
It was this John who saw a dove coming from heaven and rested on the shoulder of Jesus, and the voice was heard, "This is my beloved Son."
Huyu Yohana ambaye alimuona njiwa kutoka mbinguni akatua katika bega la Yesu, na sauti ilisikika, huyu ni mwanangu mpendwa.
It was this John who said to the people in John chapter 1 and verse 29, "Behold the Lamb of God.
Huyu Yohana ambaye aliwaambia watu katika Yohana 1:29, tazama mwanakondoo wa Mungu,
See that Lamb of God who takes away the sin of the world."
tazameni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
When in prison, John has some doubts about this Jesus because he expected Jesus to say something about his imprisonment.
Wakati akiwa gerezani, Yohana ana mashaka kuhusu Yesu kwa sababu alitarajia Yesu aweze kusema kitu juu ya kufungwa kwake gerezani.
He expected Jesus, being a miracle worker, to somehow deliver him from the prison.
Alitegemea Yesu aweze kufanya muujiza ili aweze kumwondoa kutoka gerezani, na anasema kwa wanafunzi wake,
And so he says to his disciples, "Go and ask Jesus, is he the one, or should we look for another?
nendeni mkamuulize Yesu, je, ni yeye au tutegemee mwingine?
Is he the Lamb of God, or there is another Lamb of God coming?
Yeye mwanakondoo wa Mungu au kuna mwanakondoo mwingine wa Mungu anayekuja?
Is he the Savior of the world, or should we wait for another one?"
Je, ni mkombozi wa ulimwengu au tutegemee mwingine?
You know, I love the response from Jesus.
Unajua, ninapenda jibu kutoka kwa Yesu.
This is how Jesus responds.
Hivi ndivyo Yesu alivyojibu.
Verse 4, chapter 11 and verse 4.
Fungu la 4, sura ya 11 fungu la 4.
And Jesus answered them,
Yesu akajibu akawaambia,
"Go tell John what you
nendeni mkamweleze Yohana
See, the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised, and the poor have good news proclaimed unto them.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema.
Now who is this?
Sasa huyu ni nani?
John says, are you the one to come?
Yohana anasema, je, wewe ndiye akujaye?
In other words, John says, ask him, are you Jesus?
Au kwa maneno mengine, Yohana anasema muulizeni, wewe ni Yesu?
Are you the Lamb of God?
Wewe ni mwana kondoo wa Mungu?
Are you the one that I baptized?
Wewe ndiye uliyembatiza?
Jesus says, go and tell John, the blind men are able to receive their light in their eyes.
Yesu anasema, nenda kamwambie Yohana, vipofu wanaweza kuona, wanaweza kupitia macho yao, viwete wanaweza kutembea, viziwi wasikia, na wenye viwete wanaamka, na wafu wafufuliwa.
The lame are able to walk. The deaf can hear. The crippled men are healed, and the dead are raised from the grave. Somebody says, go and ask him.
Mtu mmoja anasema, nenda kamwambie, nenda kamuulize Dr.
Go and ask Dr. Ine.
Ine, ni yeye?
Is he the one? Is he the manager?
Ni yeye meneja?
Is he the director?
Ni yeye kiongozi?
And Dr. Ine says, go tell him I am in class.
Dr. Ine anasema, nenda kamwambie,
Go tell him I'm in the theater in operating.
mwambie niko darasani, niko katika chumba cha upasuaji, nenda kamwambie
Go tell him I'm the one consulting with Mwano about the financial affairs.
ndio mimi ninayeongea na Mwano kuhusu mambo ya uchumi.
Is that Dr. Ine?
Je, ni yeye Dr.
John wanted to be sure that it was Jesus whom he preached about.
Ine? Yohana anataka kuwa na uhakika ya kwamba ni Yesu Kristo ambaye alihubiri.
And you know, the sad thing is, if you read Matthew chapter 14, chapter 14 from verse 1 onward,
Na unajua kitu cha kusikitisha ni kwamba ukisoma Mathayo sura ya 14, Mathayo 14 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea,
this John the Baptist, while in prison, King Herod had his birthday,
huyu Yohana Mbatizaji akiwa gerezani, Mfalme Herode alikuwa na sherehe yake ya kuzaliwa
and he made a big banquet.
na akafanya sherehe kubwa,
He invited the crowd to come,
akaalika watu waje,
and
na
while celebrating the birthday,
katika kusherehekea sherehe yake ya kuzaliwa,
his daughter, the daughter of Herodias, came and danced before the father.
binti wa Herodia alikuja na kucheza mbele ya baba,
And the father was impressed so much, and he said to his daughter, ask anything, even up to half of the kingdom will be given to you.
na baba akavutiwa sana, akamwambia binti yake, omba chochote, hata nusu ya ufalme utapatiwa.
Foolish king,
Mfalme mpumbavu, binti mpumbavu.
foolish daughter. Then this foolish daughter went and spoke to the foolish mother.
Huyu binti mpumbavu akaenda akazungumza na mama mpumbavu.
So we have three fools here.
Kwa hiyo tuna wapumbavu watatu hapa.
The foolish mother remembered it was this John who suggested that she should not be married to the king.
Mama mpumbavu akakumbuka ni huyu Yohana aliyependekeza kwamba asiolewe na mfalme.
So she said to the daughter, go and tell Dad you want the head of John the Baptist
Kwa hiyo akamwambia kwa binti yake, akamwambie baba, unataka kichwa cha Yohana Mbatizaji katika sinia, katika sinia.
on a tray, on a platter. A foolish mother convinced the foolish daughter.
Mama mpumbavu akamshawishi binti mpumbavu, na huyu binti mpumbavu akakwenda kuzungumza kwa baba mpumbavu, na Biblia inasema fungu la 5,
This foolish daughter went and spoke to a foolish father. And the Bible said, verse 5, now, verse 5 onwards,
fungu la 5 na kuendelea,
this king sent his servants, verse 10, and had John beheaded in the prison.
huyu mfalme akatuma watumishi wake, fungu la 10, na kichwa chake wakamkata kichwa Yohana mle gerezani.
The Swahili Bible uses a very soft word.
Lugha Biblia ya Kiswahili inatumia neno laini,
Wakamkata kichwa.
wakamkata kichwa,
Wakamkata kichwa.
wakamkata kichwa, they beheaded.
The word that should be used there, wakamchinja.
Neno linapaswa kutumika hapa, wakamchinja,
They slaughtered John.
wakamchinja Yohana,
And they brought the head of John on a plate with fresh blood still dripping from the neck.
na wakaleta kichwa cha Yohana katika sinia na damu ikichuruzika kutoka katika shingo, na wakampatia mfalme,
And they gave it to the king. And he gave that head on a platter to his daughter.
na akampa hicho kichwa katika sinia binti yake.
And she took the head to the mother.
Binti akapeleka kichwa kwa mama.
I don't know what they did with that head.
Sijui alifanya nini ndani ya hicho kichwa, sijui, lakini Biblia inasema
I don't know. But the Bible says the disciples of John were told, your master is dead.
wanafunzi wa Yohana waliambiwa kwamba bwana wenu amefariki.
So they came to the prison, took the body of John, went and buried John because of his faith.
Kwa hiyo wakaenda gerezani, wakachukua mwili wa Yohana wakaenda kuuzika kwa sababu ya imani yake.
It is costly to follow Jesus.
Ni gharama kumfuata Yesu.
All you need to do is say, "All to Jesus I surrender.
Unachotaka unapaswa kufanya ni kusema kwamba yote natoa kwa Yesu,
Come what may, I will follow him.
haijalishi ni nini, mimi nitamfuata kwa gharama yoyote, nitakuwa tayari kumfuata Yesu.
At any cost, I'm willing to follow Jesus." In the book of Acts, chapter 7, there is a story of the first Christian martyr.
Katika kitabu cha Matendo sura ya 7 kuna kisa cha mtume wa kwanza.
And his name was Stephen.
Shemasi wa kwanza anaitwa Stephen,
You know, he's one of those that was among the first 7 deacons that were chosen.
Stefano. Mojawapo ya mashemasi wa kwanza kuchaguliwa,
But apart from just being a helper with the responsibilities among the disciples, he became an evangelist.
lakini kando ya kuwa msaidizi wa mitume, akawa mwinjilisti, akawa mhubiri.
He became a preacher. And you know, there are two stories here.
Na unajua kuna visa viwili hapa.
One that was favored by the Jews and one that was accepted by the disciples.
Cha kwanza ni kuhusu Wayahudi na cha pili kilichokubaliwa na wanafunzi.
The first story was, while Jesus was called to come from the grave that Sunday morning,
Kisa cha kwanza ni hiki: wakati Yesu alipotoka katika kaburini ile Jumapili asubuhi, wanajeshi waliolinda kaburi kwa sababu ya mwangaza wa malaika walianguka chini
the soldiers that guarded the tomb, because of the brightness of the angel, fell down, and they saw the stone being rolled away.
na wakaona jiwe likiviringishwa pembeni.
And when Jesus came out of the grave, they experienced him coming out of the grave.
Na Yesu alipotoka katika kaburi, walimuona akitoka katika kaburi, wakaenda mjini, wakawaambia viongozi kwamba amefufuka,
They went back to the city and said to the rulers, "He is risen. He's not dead anymore. We saw him coming out of the grave."
si mfu tena, tulimuona akitoka katika kaburi.
And the rulers said, "How much money do you want?"
Viongozi wakasema, mnataka pesa kiasi gani?
You know, my friends, bribe has been there for years.
Unajua, rushwa imekuwepo kwa miaka mingi, mnataka fedha kiasi gani ili muweze kubadilisha kisa?
How much money do you want so you can change the story? And they asked, "What kind of a story do you want us to tell?"
Na mnataka tutoe habari gani?
The rulers said, "We want you to tell the people the disciples came and stole his body."
Viongozi wakasema, tunataka mwambie watu kwamba wanafunzi walikuja wakaiba mwili wake.
Oh yes, we accept the story that the body was stolen.
Ndiyo, tunakubali hicho tunakubali kwamba mwili uliibwa, na hili ndilo swali sasa, hivi umezikwa wapi?
And this is the question, where is he buried now? If the body is stolen from the grave, where have the disciples buried the body?
Kama mwili umeibiwa kutoka kaburini, kwa sasa wanafunzi wameuzika wapi?
Are they keeping at home?
Je, wameutunza nyumbani?
Is it not smelling?
Je, haunuki?
Is it not rotten?
Je, hauozi?
Where is the body if the body of Jesus is stolen from the grave?
Uko wapi mwili kama mwili wa Yesu umeibiwa kutoka katika kaburi?
And so the soldiers went back and said, the body of Jesus is stolen.
Kwa hiyo wanajeshi wakarudi wakasema, mwili wa Yesu umeibiwa.
That was the first account of the story.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kisa,
But you see, there is the other part of the story.
lakini kuna upande mwingine wa kisa.
Mary came running to the grave in order to anoint the body of Jesus.
Maria alikuja akikimbia katika kaburi ili kuweza kupaka mwili wa Yesu.
And she comes to the grave.
Anakuja kaburini, anamkuta malaika akikaa katika jiwe na anataka kujua kwamba kuna mtu katika kaburi.
She finds an angel sitting on the stone. And she wants to know if there is somebody in the grave. Nobody is in.
Hakuna mtu ndani, na anamwambia kwa mtunza bustani, umemchukua Bwana wangu, umempeleka wapi?
And she says to the garden keeper, "Have you taken my master? Where have you taken him? Where is he now?"
Yuko wapi sasa?
And the angel says to him, "He is not here.
Na malaika anamwambia hayuko hapa, amefufuka katika wafu.
He is risen from the dead. Go and tell Peter and the rest of the disciples that Christ is alive."
Nenda kamwambie Petro na wanafunzi wengine ya kwamba Bwana yu hai.
So Peter comes down to the grave and Jesus is not there.
Kwa hiyo Petro anakuja kaburini na Yesu hayupo pale, amefufuka.
He is alive. Now, everybody who says Jesus is alive goes contrary to the story of the rulers.
Kila mmoja anasema Yesu yu hai, anakwenda kinyume na kisa na habari za viongozi, na adhabu
Punishment is to be killed
ni kuuawa
or be jailed or choose to keep quiet and continue with our story that he stole the body of Jesus.
au kufungwa au chagua kukaa kimya na tuendelee na habari yetu ya kwamba mwili wa Yesu umeibiwa.
Now, Stephen is one of those who refused to be quiet.
Sasa Stefano ni mmojawapo ya wale ambao walikataa kukaa kimya.
He narrated of what happened all the way from their slavery, all the way from the call of Abraham, and how God raised Jesus from the grave, and how now Jesus is sitting on the right hand of the throne of God.
Alisimulia kilichotokea tangu katika kuitwa kwa Ibrahimu na jinsi Mungu alimuinua Yesu kutoka kaburini na jinsi Yesu amekaa katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Chapter 7 of the book of Acts and verse 54.
Sura ya 7 ya kitabu cha Matendo na fungu la 54.
When they heard these things, and they heard the testimony of Stephen, and how he ridiculed them about the resurrection of Jesus, they became furious and ground their teeth at him.
Basi waliposikia maneno haya, waliposikia ushuhuda wa Stefano na jinsi alivyowaudhi kuhusiana na ufufuo wa Yesu, wakawa na hasira na wakisaga meno yao.
But My spirit.
Pokea roho yangu.
Then he fell to his knees and cried out in a loud voice, "Lord, do not hold this sin against them."
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
When he had said this, he died.
Akiisha kusema haya, akalala.
Because of his faith, he was stoned to death.
Kwa sababu ya imani yake alipigwa kwa mawe mpaka kifo.
Following Jesus can be costly.
Kumfuata Yesu inaweza kuwa na gharama.
The other day I said,
Siku nyingine nilisema,
be faithful unto death,
siku iliyopita nilisema kuwa mwaminifu hadi kifo, kwa maana nitakupa taji ya uzima.
for I will give you a crown. Apostle Paul says in the book of Second Thessalonians, I mean Second Timothy,
Mtume Paulo anasema cha Timotheo wa pili,
Second Timothy
Timotheo wa pili
chapter 3 and verse 12.
sura ya 3 fungu la 12.
2 Timothy chapter 3 verse 12.
Timotheo wa tatu wa pili sura ya 3 fungu la 12.
I think we read this verse the day before yesterday.
Kifungu tulilisoma.
Yeah, in fact, all who want to live godly lives in Christ,
Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo,
all who want to live godly lives in Christ Jesus will be persecuted, will be hated, will be discriminated.
wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, watachukiwa, watatengwa.
When Jesus was speaking to his disciples, he said, people will hate you because they are of this world and you are not of this world.
Yesu alipokuwa akizungumza kwa wanafunzi wake alisema watu watawachukia kwa sababu wao ni wa huu ulimwengu, nanyi si wa huu ulimwengu.
But because of your testimony, because of your preaching, many will see the kingdom of God.
Lakini kwa sababu ya shuhuda zenu, kwa sababu ya mahubiri yenu, wengi watauona ufalme wa Mungu.
It's my prayer this evening, as we come to the hours of the Sabbath, let us consider ourselves when it comes to our relationship with Jesus.
Ni ombi langu jioni ya leo, tunapofika katika masaa ya Sabato, hebu na tutafakari inapokuja katika mahusiano wetu na Mungu.
Some of us fear our parents because we think, who will pay our school fees?
Baadhi yetu tunahofia wazazi wetu kwa sababu tunafikiri nani atalipa ada.
Good news for you this evening.
Na habari njema jioni ya leo,
The earth
nchi
and everything that is in it belongs to God.
na vyote vijazavyo ni vya Bwana.
He did it to someone else.
Alifanya kwa mtu fulani, atafanya pia kwa ajili yako.
He will do it for you. Some of us fear to be rejected by our parents.
Baadhi yetu tunahofia kukataliwa na wazazi.
I know of a lady, I know of a girl, I know of a lady
Ya binti
who was an Anglican.
aliyekuwa Anglikana, hii ilikuwa ni Morogoro.
This was over in Morogoro. She loved singing.
Alipenda kuimba
And the Morogoro Central Church Mashahidi Choir
na kanisa la Morogoro Mashahidi Kwaya
used to have a lot of outings to these Sunday keeping churches.
ya lilikuwa na mitoko mingi katika makanisa ya Jumapili.
This young family was living close to Forest Hill Secondary School.
Kanisa familia ya binti ilikuwa ikiishi karibu na shule ya
And so she used to sneak from her church service and come to Mashahidi Choir on Sunday when they are practicing.
Kwa hiyo alikuwa akitoroka katika ibada ya kanisa akienda katika kwaya ya Mashahidi siku ya Jumapili wakiwa wakijifunza.
Somehow she loved the choir so much, and she started coming to church on Sabbath.
Alipenda kwaya sana, akaanza kwenda kanisani siku ya Sabato.
Instead of going to school, she'll put on her uniform, walk home as if she goes to school, then sneak and come back to church in her uniform.
Wakati akienda shuleni angevaa nguo zake za shule, akitembea kana kwamba anaenda shule, lakini anatoroka anarudi kanisani ndani ya uniform zake.
Later on, she was baptized and joined the church.
Baadaye kidogo akabatizwa na kujiunga na kanisa.
When she came back home that Saturday, she found her bag was out there.
Aliporudi nyumbani Jumamosi hiyo, alikuta begi lake liko pale nje.
Imagine how Joyce Kitururu, she found her bag was out there.
Akakuta begi lake liko pale nje.
Kerosene was poured on her bag, and all the clothes set alight.
Mafuta ya taa yalimwagwa na nguo zote zikawashwa moto na zikaungua
And were burned because of her faith.
kwa sababu ya imani yake.
But as I speak today, she still stands firm in the Lord.
Ninachokiongea siku ya leo, bado amesimama imara ndani ya Bwana,
She still stands firm in the Lord.
amesimama imara katika Bwana.
You know, God will give you the courage to face the challenge.
Unajua Mungu atakupatia ujasiri kuweza kushinda changamoto.
So I'm encouraging you, stand firm.
Kwa hiyo ninakutia moyo, simama imara.
Each one of us must appear before the throne of God and be answerable to our own actions individually.
Kila mmoja wetu lazima atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na kujibu kwa matendo yetu sisi wenyewe binafsi, si kama kundi, si kama
Not as a group, not as a family,
Gharimu, lakini gharama ni ya muda kitambo, lakini tunu ni umilele.
The cost will be temporal, but the reward is eternal. Make him your Lord and Savior.
Mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wako.
These other leaders we hear about,
Viongozi wengine tunaowasikia
they have no heaven to take us.
hawana mbingu ya kutupeleka.
We know their story.
Tunajua visa vyao, walikufa, bado wako makaburini, lakini nazungumza kuhusu Yesu ambaye alikufa kwa ajili yangu, alizikwa, akafufuka kutoka katika kaburi kwenda mbinguni,
They died. They're still in their graves. But I'm talking about Jesus, who died for me, was buried, rose from the grave, went to heaven, and he gave this assurance through the angels.
na akatupa uhakika kupitia malaika kwamba atarudi katika njia ile ile, atarudi katika huyo huyo Yesu
He will come back in that same way. He will come back that same Jesus as the disciples saw him go into heaven.
kama wanafunzi walivyomuona akienda mbinguni.
Make him your Savior.
Mfanye kuwa Mwokozi wako, mfanye
Make him your personal friend.
rafiki yako binafsi.
Decide to live a life that is pleasing him, because your eternal life
Amua kuishi maisha ambayo yanampendeza, kwa sababu maisha ya milele
is guaranteed.
ni ya uhakika.
How many tonight will say, I want him in my life.
Ni wangapi jioni ya leo wanasema, nataka kubadilisha maisha yangu, nataka nimfanye awe rafiki yangu,
I want to make him my friend. I want to obey his word.
nataka niweze kutii neno lake,
I want to be a part of those that will say, this is my Jesus.
nataka kuwa sehemu ya wale watakaosema, huyu ni Yesu wangu, amekuja kunikomboa.
He has come to redeem me. You say, I know I may suffer, but the sufferings that I'll get here, they are but for a moment.
Na unasema, najua kwamba nitaumia, lakini maumivu nitakayopata hapa ni ya kitambo tu.
I want to be with my Savior when he comes.
Nataka kuona Mwokozi wangu atakaporudi.
And so if you're saying, Lord, help me to choose you,
Na kwa hiyo kama unasema, Bwana nisaidie kukuchagua,
bind me in your fold,
nifanye niwe katika kundi lako,
welcome me into your group.
nialike katika kundi lako, na kama huo ndio tamanio lako, natamani uweze kusimama tunapoenda kuomba,
If that is your desire, I want you to stand as we are going to pray. And Jesus will seal your decision because you have chosen him as your Lord and Savior.
na Yesu atatia muhuri uamuzi wako kwa sababu umemchagua kama Bwana na Mwokozi wako.
Tonight we have spent the whole week taking our problems to God.
Jioni ya leo tumetumia juma zima kupeleka shida zetu kwa Mungu.
We are going
Tunakushukuru kwa sababu umetuweka hai hadi masaa haya. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia hewa tuliyopumua bure bila kulipa chochote. Tunakushukuru pia unatupatia mwanga wa jua ili uweze kuimarisha miili yetu, lakini pia tuweze kupata chakula. Tunakushukuru kwa mvua ambayo unaendelea kutupatia kila wakati katika maisha yetu, na si mvua tu ya kimwili, lakini pia na mvua ya kiroho. Tunakushukuru sana kwa sababu ya neno lako, neno la uzima. Biblia ni sauti yako kwetu sisi. Tunakushukuru sana kwa sababu umetupatia masikio ya kimwili, lakini umeendelea kutupatia masikio ya kiroho ili tuweze kusikia, tuweze kuelewa na tuweze kutenda. Tunakushukuru sana kwa sababu umetupatia familia zetu, lakini pia tunakushukuru umetupatia wake, umetupatia waume na umetupatia watoto, umetupatia hata wachumba. Jina lako liendelee kutukuzwa. Tunakushukuru sana kwa sababu pia umetupatia siku ya mapumziko, masaa haya ya Sabato. Tunakushukuru kwa sababu Sabato inatukumbusha kwamba ulituumba, inatukumbusha kwamba umetukomboa, inatukumbusha kwamba ni baraka yote inatoka kwako, inatukumbusha kwamba ni wewe uliyetutakasa, ni wewe uliyetusamehe dhambi zetu. Tunakushukuru sana pia kwa mchungaji ambaye ameutumia muda wake kwa muda wa wiki nzima, amekubali uweze kumtumia. Amekuwa kama kipaza sauti akiyanena maneno yako mbele yetu. Tunakushukuru sana kwa sababu ulituwezesha kuja kusikia maneno haya kwa muda wa wiki nzima. Na sasa tunapoendelea miisho ya juma hili, tunapokuwa ndani ya masaa matakatifu, tunakushukuru kwa sababu umekubali pia kujumuika nasi. Hivyo tutakapokuwa tukiondoka katika nyumba hii ya ibada, tunapokwenda kwenye mapumziko, tunaomba Roho wako Mtakatifu yule awezaye kutuombea na kutufikisha maombi yetu mbele zako, akayatafsiri maombi ya kila mmoja wetu ambaye ameinamisha kichwa chake hapa, akafikishe pia toba zetu kwa Baba yako, ili tuweze kusamehewa, tuweze kutakaswa na tuandaliwe kwa ufalme wako. Tunakushukuru sana kwa sababu kaburi lako liko wazi. Tunakushukuru ulipaa na uko mbinguni. Tunakushukuru kwa huduma nzuri na kubwa unayoifanya kule mbinguni kama kuhani mkuu, ukitupatanisha sisi na Baba. Lakini zaidi ya yote tunakushukuru kwa sababu umeahidi siku moja utakuja, wale walioko tayari utawachukua kwenda ukapumzike katika ufalme wako. Tunakushukuru sana kwa hospitali hii ambayo imekuwa ni kitovu cha mvuto. Tunakushukuru kwa uongozi wa hospitali, wafanyakazi wote wanapokuinua katika kituo hiki, watu wanapokuja, wagonjwa wakipata tabamu, wakilishwa neno lako, wakipata tiba ya kimwili, na unashirikiana nasi kwa ajili ya tiba ya kiroho. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana pia kwa Tanzania nzima wanapoendelea kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya hospitali ya chuo kikuu kilichoko mbele yetu. Ni imani yetu tarehe moja, siku moja tutaona chuo kinasimama, majengo yakisimama, njozi hii ikiendelea kutimia. Hivyo tunakabidhi mikononi mwako mipango yote ya